Karibu tena katika sehemu ya pili ya taarifa hizi za Mbiu ya KTN, ambapo wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza huko Embu wameisifu hatua iliyochukuliwa na viongozi wa wabunge wenzao wa ukanda wa Nyanza kumkaribisha kiongozi wa taifa Rais William Ruto aliyefanya ziara ya siku mbili maeneo ya Nyanza. Mbunge wa Mbeere Geoffrey Ruku amesema kwamba umoja wa taifa ni muhimu kwa taifa na njia pekee ya kuleta maendeleo ya taifa yatakayowafaidi wa Kenya. Akizungumza wakati wa ziara ya kuangalia baadhi ya miradi kijiji cha Shiagera eneo bunge lake, alipuuzilia mbali madai kuwa kuna mgongano wa kimamlaka baina ya naibu rais na waziri mwandamizi, wa kudai hiyo ni kauli ya baadhi ya vyombo vya habari.
It's a good thing that the Honorable Raila Odinga has decided to put his tools of trade down so that we can develop and build this country united. It is good that the politicians in Nyanza have decided and now they know that we have only one symbol of unity in this country, who is the President of the Republic of Kenya. And it is good for Raila Odinga to continue with that kind of trend, and of course, to have a paradigm shift as far as the leadership of the RIC and Nyanza is concerned, so that we can have a new Kenya, politically and in terms of economic development moving forward.
Kuanzia kupiga magoti kwa wanawake mbele ya wanaume na wanawake wenye umri mkubwa, taifa la Uganda lina tamaduni pana. Ni taifa lenye kabila nyingi tu, kati yazo Baganda, Basoga, Batoro, Ankole, Karamojong, Teso, Bagisu. Ni kabila ambazo zimehifadhi tamaduni zake kwa karne nyingi na hata mkengeuko wa sasa haujaathiri pakubwa kudidimia kwa baadhi ya tamaduni hizi. Ripota wetu Tobias Chanji alikuwa katika kituo cha utamaduni cha Ndere jijini Kampala na kuandaa makala yafuatayo.
Balese byuma.
Daddy webale kuliisa
Bwentyo nze bwenkola luno olujja.
Kwa wageni watakaoingia Uganda kwa mara ya kwanza, huenda wakashangazwa haswa nyakati za salamu. Taswira ni wanawake kupiga magoti wakitoa salamu kwa wanaume au wakubwa wao. Wanasema tendo hili ni la heshima.
Wangi bwa bbaasa.
Wanawake wa taifa la Uganda ni wakarimu, warembo na wanaoenzi tamaduni zao. Hata katika karne hii ya saa wangali wanahusika katika baadhi ya tamaduni. Kupiga magoti sio tu wakati wa salamu, bali katika sherehe zingine kama vile harusi.
Kasenge bakole ettama abaana ab'obuwala.
Bakole.
Wakati wa harusi, bi harusi hubadilisha nguo zake mara kadhaa kuonyesha tu ulimbwende wake. Nguo rasmi ya kike inajulikana kama gomesi inayoambatana na mkanda mkubwa.
Oyo otegedde otya nga weetegereza mwana omulenzi?
Sherehe ya kwanza kabla ya harusi yajulikana kama kuanjula, ambapo bi harusi anamjulisha rasmi bwana harusi kwa wazazi wake. Siku hii ya kuanjula, bwana harusi anatarajiwa kununua zawadi nyingi mno na kutoa kwa wanajamii mbalimbali wa upande wa bi harusi, kisha baadaye harusi. Kwa wale wanaopata muda kufika jijini Kampala, kituo cha utamaduni cha Ndere kina utashi mkubwa wa maonyesho ya tamaduni za jamii zote kwa usiku mmoja. Kundi la wasanii lipo ange kutukaribisha. Mwanzo ni hotuba fupi.
Uganda has gone through a history where if a minister was going to come to your area, there would be a quick announcement. Hide your goats, tie the chicken, hide your women, a minister will come soon. But now, a minister can come in and you still continue dancing. A minister can come and you make fun of them and still go home to sleep. I'm glad I lived long enough.
Waganda wana mtindo wao wa kukaribisha wageni kabla chochote kuanza, mlo ni sheria.
Right from the weather. I mean, Uganda has one of the best. You see, when they were making the performances, when you see these people smiling, it's not pretense. That is how the Ugandans are. The most hospitable human beings globally.
When you come to Ndele Center, you've come to Uganda because you get to partake of what is everything Ugandan.
Kisha kuna mwaliko rasmi kutoka kwa sakata ngoma. Maonyesho yanajumuisha tamaduni ya jamii zote.
To honor these generous ancestors, we humbly beseech our most senior living elder and royal musician to come and open today's happiness.
Kutufungulia jamvi ni maonyesho kutoka jamii ya Basoga na Baganda. Basoga wanapatikana mashariki mwa Uganda katika kanda za juu za Ziwa Victoria na Kyoga, kwa sasa zikiwa wilaya ya Kamuli, Jinja na Iganga. Basoga wanajumuisha 8% ya jamii zote na watatu kwa wingi. Baganda ambao ndio wengi wanapatikana katika mkoa wa katikati mwa nchi. Mwenyeji wetu Steven Rwanjezi ni mcheshi mno. Baada ya kila onyesho yupo hapa kutuvunja mbavu.
Okay, it's okay. You take it. But we shall take the fish.
Baadaye kafuata jamii ya Batoro. Ankole au Banyankole wanaofanana na Wanyarwanda vilevile walikuwa na maonyesho yao yanayolingana na upigaji wa hadithi.
Katsigazi nako bushesha abakiga nkabeshumbye nanga babaire bagizarirwemo. Ninyanga bendaganagire
Tobias Chanji, KTN News, jiji la Kampala, Uganda.
entanga.
Kwa kweli tamaduni ya kiaina yake ile katika taifa lile la Uganda, hususan mjijini pale Kampala. Tukiachana na tamaduni hizo, matabibu katika kaunti ya Narok wamewekwa katika hali ya tahadhari baada ya kugundulika kuwa baadhi yao wamekuwa wakishirikiana na wenyeji kupiga jeki ukeketaji katika jamii. Mratibu wa kaunti ya Narok Isaac Masinde anawalaumu baadhi ya matabibu hao kwa kuandika ripoti potovu kila mara kisa cha ukeketaji kinapowasilishwa kwao kama njia mojawapo ya kuficha ushahidi kotini na kuwawezesha washukiwa kuachiliwa huru. Charles Ocheng anaarifu.
Haya yanajiri baada ya mwanamke mmoja kukamatwa eneo la Limanet, kaunti ndogo ya Narok ya Kati, kwa kuwahusisha wanao wawili wa kike kushiriki ukeketaji. Hata hivyo, walipopelekwa katika hospitali ya rufaa ya Narok, ripoti ya awali iliyotolewa na matabibu hao iliashiria kuwa wasichana hao wawili hawakuwa wamekeketwa. Tukio hilo lilielekeza maafisa wa usalama na afisi ya kiongozi wa mashtaka kutishia kuwapeleka wawili hao hospitali mbadala kwa uchunguzi zaidi, jambo ambalo liliwafanya matabibu hao kutoa ripoti nyingine iliyoonyesha kuwa wasichana hao walikuwa wamekeketwa majuma machache yaliyopita.
I want to ask all stakeholders including the police tukue fair na tufanye kazi kama team, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunapata challenges ambapo kuna some officers, especially Minister of Health, mtoto anakatwa anapelekwa huko, wanaandika certificate kwamba huyo mtoto hajakatwa.
Mratibu Masinde ameongezea kuwa tukio sawa na hilo liliripotiwa siku chache zilizopita, ambapo tabibu mmoja alitoa ripoti kinzani kuhusu msichana aliyekuwa amekamatwa kwa kushiriki ukeketaji. Baada ya uchunguzi zaidi kwa kituo kingine cha afya, ilibainika wazi kuwa msichana huyo alikuwa amekeketwa.
We have arrested a pastor ambaye pia alipeleka watoto wake wakachachiwa, wakafanyiwa FGM. Wakati wamepelekwa hospitali, imekonfirmiwa, daktari ameconfirm, ameandika kwamba hao wasichana hawajatahiriwa.
Masinde aliwaonya matabibu kwa kutoa ripoti potovu kuwaficha wahusika wa ukeketaji, akisema kuwa afisi yake itashirikiana na idara ya afya kuwakamata wauguzi fisadi, kuwafungulia mashtaka na kuhakikisha wanafutwa kazi.
And let us not, as leaders, allow our people to commit crimes, to defile our children, to stop our children from progressing, to make girls drop out of schools just because of our culture. There are some cultures which are outdated, and me myself, I will not allow such cultures to keep on undermining the education of our girls.
Mwanamke huyo aliyekamatwa, Joyce Mwaniki mwenye umri wa miaka 35, anatarajiwa kufikishwa mahakamani juma lijalo na kushtakiwa kwa kuwashirikisha wanao wawili wa kike wa umri wa miaka 15 na 17 mtawalia kukeketwa.
Just like we finished FGM in many parts of this county, they should also come up with education. I don't believe that the police will be the best way to handle this thing. It is more of sensitization.
Haya yanajiri baada ya mwanamke mwingine kukamatwa eneo la Norosura, kaunti ndogo ya Narok Kusini, kwa kuwahusisha mabinti wake wawili wa umri wa miaka 11 na 13 ukeketaji. Mshukiwa alikiri mashtaka hayo na sasa anasubiri uamuzi wa mahakama Januari 23 mwaka huu. Mwaka 2022, idara ya elimu ilitoa ripoti ambayo ilionyesha kuwa zaidi ya wanafunzi wa kike 741 walikuwa ni wajawazito, huku 248 miongoni mwao wakiwa ni watahiniwa wa mitihani ya kitaifa. Ukeketaji umehusishwa pakubwa na mimba za mapema, kwani inasemekana kuwa wasichana wanaoshiriki mila hiyo huhisi wamebalehe, hivyo basi kuanza kushiriki ngono baada ya kupitia wembe. Charles Ochieng, KTN News.
Na polisi mjini Kericho walivamia na kuwanasa washukiwa wanne wa wizi na kuvunjilia mbali mpango wao wa kuiba duka la vifaa vya ujenzi na biashara nyingine katikati mwa jiji la Kericho. OCPD wa Kericho Mashariki Abdulkadir Malicha alithibitisha kunaswa kwao na kuongezea kuwa vijana wake walipata gari lililopangiwa kutumiwa na washukiwa hao likiwa na nambari ya usajili ghushi. Operesheni hiyo iliongozwa na afisa wa mkuu wa kituo cha Kericho Osman Mohamed ilitoa uhakikisho kwa wakazi kuwa polisi wako tayari kulinda mali ya wakazi mjini humo. Wakati huo huo, Malicha alisema waliwakamata washukiwa wengine watatu akiwemo afisa wa Wizara ya Elimu waliopanga njama ya kununua na kuuza vitabu vya wanafunzi wa gredi ya kwanza na ya pili.
Prominent businessmen within Kericho town. We laid an ambush for that, and we managed to arrest four of them. And also we managed to recover a motor vehicle, a saloon car, which they were using. And all of them, they are in our custody. And also the motor vehicle brought to police station is within our yard. Upon such, we established that the motor vehicle number plate was fake. The number differs with the number that appears on the insurance sticker. And after that search, also we recovered some other number plates inside that vehicle.
Chini ya siku 9 kabla ya kufunguliwa kwa shule baada ya likizo, matayarisho kwa ajili ya kusajili wanafunzi kwa shule ya upili ngazi ya kwanza, yani junior secondary, yameshika kasi katika nyingi za shule za msingi. Shule nyingi zinaendeleza mchakato wa ujenzi wa maabara, maktaba na miundo msingi mingine muhimu kwa kiwango hicho cha elimu. Shule binafsi zinaonekana kuwa hatua kadhaa mbele kwenye maandalizi hayo, kama anavyoripoti Dalmas Sakali kutoka Nakuru.
Chini ya wiki mbili kabla ya shule kufunguliwa, kuna tofauti kubwa katika maandalizi kati ya shule za msingi za umma na zile binafsi mbele ya kusajiliwa wanafunzi kwa elimu ya upili ya ngazi ya kwanza. Darubini ya KTN News katika kaunti ya Nakuru imebaini kuwa nyingi za shule binafsi za msingi ziko hatua kadhaa mbele ya zile za umma katika kujitayarishia kundi la kwanza kabisa la junior secondary katika mtaala wa CBC.
By the time our schools open, no child will be left out on the account of a school not having a physical facility that can be converted to do something else, because learning is about learners and the facilitator of learning, and never about the physical infrastructure.
Katika siku za kwanza mbili za tathmini inayoendelezwa na Wizara ya Elimu, mkurugenzi wa elimu kaunti ya Nakuru Fred Osewe anasema kikosi cha wadau wa elimu tayari kimetembelea shule zaidi ya 200 katika kaunti ya Nakuru, nyingi anazosema ziko tayari kwa kiwango hicho cha elimu. Osewe anasadiki kuwa bado kuna changamoto za kimiundombinu hasa kwa masomo spesheli katika mtaala huo.
So the other question is, does it have a room that can be converted into a laboratory for general science? Does it have a room that can be converted for the specialized areas like home science, like art and craft?
Osewe amesisitiza kuwa wanafunzi wote waliokuwa katika gredi ya 6 watasajiliwa katika gredi ya 7 na mikakati yote ikiwemo matumizi ya mahema kutoa mafunzo kwa wanafunzi itatumika.
We can have a tent that can be used for normal learning as a classroom, and then that classroom is converted to be used as a learning area, as a learning room for us, for specialized training. That is one. Two, up to 70% of our primary schools, each one of them has a neighboring secondary school.
Hali ni tofauti katika shule za msingi za binafsi.
We have 3 laboratories for all the sciences. We have a boarding section, separate hostels for both boys and girls. We have a theater hall, which will cater for the performing arts and the visual arts. We have a kitchenette, which will take care of the home science lessons. We have the workshops. We have a fully equipped library, and therefore we are ready.
We already had teachers who had degrees, so that is not a section yenye imetusumbua sana, because now we just graduated our teachers who had degrees into junior secondary.
Shule ya Kagaki iliyoko Rongai, kaunti ya Nakuru, inaonekana pia kuwa tayari kupokea wanafunzi wa gredi ya 7. Naibu mkurugenzi hapa James Kinywa anakubali kuwa kujenga miundombinu hitajika shuleni humo haijakuwa rahisi.
It has been quite expensive. Not a joke, really. We have really, really struggled in terms of finances, but all is well. The good thing is that we are foreseeing the benefit that comes later.
CBC inaelimisha watoto wetu vitu nyingi sana. Yeah, like example, utapata mtoto sahi anajua vitu mingi. Mtoto anaweza jifulia nguo zake, unaweza tuma mtoto anaweza fanya vitu zingine creative.
Shule hii imejenga hadi vivungulio, yani greenhouses, sehemu ya kufugia kuku na vilevile ng'ombe kutumika katika masomo ya kilimo. Sakali Dalmus, KTN News, Nakuru.
Tuangazie masuala mengine ambapo wakati kukiwa na ongezeko la uuzaji haramu wa ardhi ambao umewasababishia Wakenya wengi kupoteza mabilioni ya fedha, serikali imetakiwa kuingilia kati na kuwalinda wawekezaji dhidi ya kupoteza fedha zaidi. Zaidi ya wanachama 500 wa kampuni ya Mavoloni ambao ardhi yao inazunguka mipaka ya Kiambu, Murang'a na Machakos imeirai serikali kubuni sheria kali ya kudhibiti kampuni za ununuzi na uuzaji wa ardhi ambazo zimekuwa zikilaumiwa katika siku za hivi karibuni kwa kuhusika kwenye ulaghai wa uuzaji wa ardhi.
Niko kotini na sijui nimestakiwa nini, kwa maana shamba yangu ile nimepatiwa ni Mavoloni. Ninajua nimeonyeshwa mpaka na nikaonyeshwa mpaka jirani yangu, na yule amemuuzia hiyo shamba. Hatukukuwa tukikoropana na yeye, lakini yeye ameleta mashida kwa hiyo shamba yake na shamba yangu, anasema shamba yangu ni yake.
Serikali hii yetu, sababu sasa tuko stage ya mpya ya kiongozi mpya na maneno mpya na ofisi mpya. Hii watu wanaoje sisi mkuta kuambia hii shamba anauza, after that unakuta shamba we huna na pesa yako already ulinunua na imeenda, pesa imeenda na huna shamba. Sasa huna nguvu ya kupigana huyu mtu, sababu huyu mtu ako na pesa mingi, na mtu iko pesa mingi hata kupeleka kwa akili yeye ni bure tu, uta win, sababu wewe sasa utapotea hivi hivi kama haya. Sasa ndio mtu usemaga nitaongea, Mungu afanye kazi yake.
Serikali isaidie namna inaweza iweka digital in a way that even ukiwa na simu unaweza google where you are na ujue mpaka yako inafika wapi na wapi. Simple.
Mimi ningeomba serikali
Hawa wakora wa mashamba ambayo wananyakua mashamba ya watu warudishie wale ambao wameuzia pesa zao, na watu wenye shamba warudishiwe, nao wao wafanye kesi na wale ambao walinunuana shamba ambayo sio yao.
Tukitoka huko Mavoloni, hapo ndipo nafika tamati ya Mbiu ya KTN. Nikwage kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, alasiri njema.